Kwa hiyo tuendelee na mamlaka ya Yesu. Tulikuwa tunamuongelea Yahawashai ambaye namuita Yesu bila kufahamu. Ndio maana Biblia inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hayo maarifa yalikuwa yanaongelewa pale si maarifa ya uinjinia, au hayo maarifa yalikuwa yanaongelewa pale si maarifa ya wewe kuwa daktari. Maarifa yalikuwa yanaongelewa pale ni vitu kama kujua neno la Mungu, na kwenye neno la Mungu ikiwemo kujua jina la Mungu anaitwa nani? Anaitwa Yahawa, na mwanawe pekee anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo tunaenda kwa mambo yanayotokea sasa hivi, ikiwemo Ebola Afrika Magharibi sasa hivi Guinea Bissau. Kuna Ebola imelipuka tena imerudi. Huko Afrika Magharibi kuna Kongo, kuna Ebola imerudi tena inaua watu. Jumlisha coronavirus. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yesu au Yahawashai alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo ukienda 2020 kile kitendo cha dunia nzima kuwekwa katika lockdown, huyo ni Yesu. Unaona? Na wachungaji walikuwa wanasimama wanakuambia kwamba hii corona imeletwa na shetani. Huyo ni Yesu mwenyewe, au tunamuita Yahawashai kupitia kwa baba yake Yahawa. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapa duniani yameletwa na Yahawashai. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 24 anakwambia 24:1 anakwambia Yahawashai akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu, naye akawajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapo jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo Mathayo wa 24, Yahawashai alikuwa ameketi mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamfuata kwa faragha wakamwambia, Yahawashai, tuambie haya mambo yatakuwa lini, au ni nini dalili za mwisho wa dunia? Ni nini dalili za mwisho wa dunia? Kwa hiyo Yahawashai akaendelea kuambia, Yahawashai akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokisema ni angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini? Anakwambia kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yahawashai, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Hicho ndo kinachoendelea pale Mashariki ya Kati na kusini mwa bahari ya China. Kuna matetesi ya vita yanaendelea pale Lebanoni na Israeli, Israeli na Irani, Irani na Iraki, Yemen na Saudi Arabia. Unaona Uturuki na Ugiriki, Marekani na China, Urusi na Marekani. Haya mambo yote hayana budi kuja. Unaona, anakwambia lakini ule mwisho bado, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa. Hii imekuwa ikiendelea toka miaka 1970. Anakwambia kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo unaambiwa kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko mahali mahali, haya yote ni mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu gani? Mwisho wa dunia. Na tunapoongelea hilo neno mwisho wa dunia, hiyo dunia inayoongelewa hapo ni ioni. Hiyo dunia inayoongelewa hapo ni ioni, inamaanisha mwisho wa utawala. Ukienda kuangalia kwenye Biblia ya Kigiriki, hilo neno hapo linamaanisha mwisho wa utawala au inamaanisha ioni. Kwa hiyo watu wanapoambiwa kwamba mwisho wa dunia wanamaanisha hii dunia itaangamizwa yote. Kwenye Biblia inaposema dunia kuna maana nyingi. Ukienda kwenye Kigiriki kuna dunia ya Ioni, alafu kuna dunia ya Akameni. Dunia ya Akameni ndio hii dunia yote tunayoiona. Lakini Ioni inamaanisha utawala fulani. Kwa hiyo kipindi cha Yahawashai kulikuwa kuna utawala wa Warumi ambao Warumi ndio wanatawala sasa hivi. Warumi waliokuwa wanatawala kipindi cha Yesu wamekuwa wakitawala miaka sasa hivi ni 2000 ndio wanaotawala sasa hivi. Kwa hiyo wanafunzi wake wakamwambia, hao Warumi wanaotutawala mwisho wao ni lini? Mwisho wa utawala wao ni lini? Kwa hiyo Yahawashai akawa anatabiri, anawaambia mtakapoona matetesi ya vita, mtakapoona magonjwa, na unaona Kwa hiyo Yahawashai anawaambia mtakapoona magonjwa, na hilo neno magonjwa linaenda kwenye pestilence. Unaona? Hilo neno magonjwa linaenda kwenye pestilence, ndio unapoona sasa hivi. Sasa hivi hapa duniani watu wanajua tu kuhusiana na coronavirus, lakini hapa duniani kuna magonjwa kama manne yanaendelea pasipo watu kufahamu, ikiwemo fever, nani, Zika, yellow fever, Ebola na coronavirus, yanakuwa manne. Unaona? Kwa hiyo kwa Biblia hiyo inaitwa pestilence au kwa Kiswahili unaiita tauni. Unaona? Mpaka sasa hivi imefikia watu wanatembea na maski kama vikatuni. Unaona? Kwa sababu hofu ya Mungu haikuwepo. Imefika sehemu watu hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo sasa hivi imefika sehemu watu unatembea na maski kama katuni. Muda wote unaogopa utakufa. Unaona? Sasa hivi watu ukipiga chafya watu wanakimbia. Ndio. Tena kwa Ulaya ukipiga chafya unaweza ukapigwa risasi. Kwa mfano kuna mama mmoja Marekani ameenda sehemu ya public hajavaa maski. Kilichomkuta ni nini? Alipigwa risasi. Unaenda kuua watu. Kwa hiyo huko ndio tulikofikia. Kwa hiyo haya mambo ya Yahawashai mnamuita Yesu alitabiri kwenye Mathayo 24. Matetesi ya vita. Na unapoongelea matetesi ya vita hatuongelei nchi za Afrika sijui bifu kati ya Tanzania na Mozambiki. Tunaongelea nchi zinazotawala. Tunaongelea ile minara mikubwa. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia wakati huo watasalitiana nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo lile jina la Yesu Yahawashai, jina la Yesu Yahawashai ni la muhimu sana. Kwamba unaambiwa mataifa watawachukia kwa ajili ya jina langu. Sasa hii unaenda kwenye kipindi mitume wanahubiri Rumi, ambayo sasa hivi tunaishi bado kwa Rumi. Unaona tunaishi kwenye utawala wa Rumi mpaka sasa hivi. Unaona, kwa hiyo ukienda Rumi wakati mitume na manabii wanahubiri, mambo mbalimbali yakawa yanaipata Rumi. Kwa hiyo wale Warumi wakazani tunapata matatizo kwa ajili ya nyinyi. Kwa hiyo wakawachukia kwa ajili ya jina la Yesu ambaye inaitwa Yahawashai. Kwa hiyo kilichotokea ni mitume na manabii wakaanza kuuawa. Ukienda katika kipindi cha Pergamosi unamkuta nani huyu? Tumwangalie. Amina. Antipas. Ufunuo 2:13 anakwambia napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa hiyo hapa hapa Yesu alikuwa anamuonyesha Mtume Yohana, anamwambia napajua ukaapo kuwa hapo ni kiti cha enzi cha Shetani. Hapa panaitwa Pergamos, ambayo kwa sasa hivi Pergamos ilikuwa ipo Uturuki, ambayo hiyo ni miongoni kati ya makanisa saba, ilikuwa inaitwa Pergamos. Kwa hiyo hiki kiti cha Shetani ilikuwa imaanishi kwamba Shetani analikiti pale amekaa. Unaona? Pale ilikuwa inamaanisha tu Warumi ndio walikuwa wamekita mizizi pale kipindi wanatawala dunia, ambao watoto wa Esau ndio tunawaita Kwa Kiingereza tunasema ni physical counterpart wa shetani hapa duniani. Kwa hiyo huyu shetani aliyekuwa anaongelewa hapa kwenye Ufunuo wa Yohana 2:13, huyu ni mtu. Kwa sababu hilo neno shetani kwa Kiebrania halimaanishi kama unavyofikiria. Shetani kwa Kiebrania ni hasatani, ambayo inamaanisha mpingamizi. Kwa hiyo anaweza akawa mtu. Kwa hiyo wewe ukiona shetani kwenye Biblia unadhani tu ni yule mtu ambaye amekaa huko kuzimu anaungua moto anakuchukia. Huyu shetani alikuwa anaongelewa hapa ni watu ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo yanamwakilisha yule shetani kama roho. Kwa hiyo anasema, anakwambia, nawe walishika sana jina langu ambalo ni Yahawashai, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipas shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, wapo akaapo shetani. Kwa hiyo ukienda kwenye historia ya kanisa la Pergamos, historia ya kanisa la Pergamos, pale Pergamos ndipo kulikuwa kuna wale waliokuwa kinyume na manabii walikuwa wamekita mizizi pale. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anaitwa Antipas. Unaona? Huyu Antipas aliuawa kwa ajili ya jina la Yahawashai, Yahawa wa Yahawashai. Ndio maana nilikuwa nakupa history ya Rumi kama tulivyoona Mathayo mtakatifu 24:9 nakwambia, wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo ilitokea Rumi na itatokea tena leo tunapoelekea kwenye tunaita nini? Tunaita ziki ya Yakobo. Kama huko makanisani wanakuambia kutakuwa na ziki kuu, lakini hawakuelezei ziki kuu itakuwa na nani. Kunapokuwa na ziki kuu inamaanisha kuna watu watakuwa wanateseka. Unaona? Kwa hiyo hiyo ziki kuu ndo imeanza sasa. Tupo katika stage za mwanzo za ziki kuu. Ndio maana unaona sasa hivi Marekani kuna watu hawana chakula, Marekani kuna watu hawawezi kulipia kodi ya nyumba, Marekani kuna watu ambao sasa hivi hawana maji wala umeme. Ukienda huko Marekani Texas. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni ziki kuu. Ukienda huko huko Marekani sasa hivi wanakuambia usipokuwa na chanjo ya corona hauwezi kurudi kazini. Usipokuwa na chanjo ya corona hauwezi ukaenda kwenye public. Usipokuwa na chanjo ya corona kuna vitu ambavyo utanyimwa. Kwa hiyo tupo kwenye mwanzo wa ziki kuu, ambayo hiyo ziki kuu ni ziki ya Yakobo. Biblia inakwambia ziki kuu itakuwa ni siku ambayo haijawahi kutokea toka kuanze kwa ulimwengu. Kwa hiyo hata ukirudi nyuma utumwa, ile utumwa itakuwa kama ni chai ya asubuhi kwenye ziki kuu inayokuja. Na hiyo ziki kuu ukienda kwenye kitabu cha Yeremia 30 au 30 mstari wa 7, anakwambia hiyo ziki kuu itakuwa ni ziki ya wana wa Israeli. Unaona? Napo pia ukienda kwenye Ufunuo wa Yohana 12:11 anakuambia kwamba shetani anajua kwamba ana muda mfupi. Yule shetani anayeongelewa pale tena ni mtu. Unaona? Na mara nyingi kwenye Biblia inapokuwa inaongelea shetani, watu wanadhani ni yule shetani ambaye yuko kule kuzimu. Shetani inamaanisha mtu ambao kwa Kiebrania tunasema hasatani, kwa Kiingereza tunasema adversary, kwa Kiswahili tunasema mpingamizi. Ndio maana Yesu alimuita Petro shetani. Kwa hiyo na yeye ni shetani yule ambaye anasumbua watu kila siku. Yahawasha ukirudi kuangalia kipindi anahubiri, Petro alianza kumwambia Yahawashai kwamba Yahawashai alikuwa anaongelea kuhusiana na habari zake za kusulubiwa, alafu Petro akamwambia haitatokea bwana hiyo. Yahawashai akamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani. Kwa hiyo shetani wakati mwingine kwenye Biblia inamaanisha mtu. Kama ukirudi kwenye zile stori za makanisani, kwa sababu mimi hizo naziita stori. Mtu anasimama kwenye madhabahu pale anakuambia shetani huko nyuma alipigana na Mungu, baadaye akafukuzwa mbinguni, kwamba alimuasi Mungu. Ndio maana Wakristo wakiuliza maswali mengine wanakimbia. Unaona, kwa hiyo Mungu alitengeneza kitu ambacho kitaweza baadaye kije kianze kumwasi yeye na kwenda kwenye vita nacho. Biblia inakwambia kila Kitu kipo katika control ya Mungu na shetani mwenyewe. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Ayubu, Mungu anakuambia shetani alienda kujihuzurisha kwa Mungu. Kwa nini shetani alienda kujihuzurisha kwa Mungu? Kwa sababu shetani anaenda kwa Mungu kutoa ripoti kuhusiana na dhambi ulizofanya. Hiyo ndo kazi yake, na kuomba ruhusa ya kukuua wewe, kama watu wengi sasa hivi wanavyokufa na corona. Unaona, watu wengi wanavyokufa na corona, au ni malaika wa mkono wa kushoto wako kazini, wanafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo malaika wa upande wa kushoto au mnawaita mapepo, huwa wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wale mapepo Mungu anayatuma, anawaambia fulani amezidi uzinzi, nendeni mkamtandike. Kamtandike na ukimwi, kamtandike na magonjwa, kamtandike na Ebola, kamtandike na corona. Unaona? Na watu wengi sasa hivi wanakufa sana na corona mpaka wanaogopa. Kwa hiyo hizo ni hukumu za Mungu. Kwa hiyo wale malaika upande wa kushoto au wale mnaoita mapepo wako kazini sasa hivi. Na huko unakoenda kazini unaweza ukakutana nao ukapata corona kesho ukafa. Hao tunawaita malaika wa upande wa kushoto. Unaona? Na kwa nyinyi mnaotegemea mzungu aje kuwaokoa, hiki kipindi mzungu aje kuwaokoa mpaka kitaeleweka hapa. Unaona? Kwa sababu ukienda Marekani zile chanjo, mtu amepata chanjo ya corona lakini kesho yake bado anaumwa. Unaona? Mtu amepata mpaka chanjo mbili za corona lakini kesho yake anaumwa corona. Unaona? Unaumwa corona ukapewa chanjo, unapata tena corona. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea, nakwambia ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hii inaenda kwa walokole. Walokole wanakuambia sisi tumeokoka. Umeokoka wapi wewe? Umeokoka wapi wakati una kisukari? Umeokoka una pressure? Atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndio ataokoka. Kwenye Biblia ya Kiingereza inakwambia atakaye endure to the end the same shall be saved. He who endure to the end the same shall be saved. Sio wewe unakuja hapo unatuambia umeokoka, umeokoka nini? Alafu kutoka hapo pita tu hapo unaanza kutamani mwanamke wa mtu. Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia tena habari njema za ufalme wa mbingu zitakapohubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo hii habari ya ufalme wa mbinguni ilikuwa haiongelei Ukristo wala Uislamu, kwa sababu Ukristo na Uislamu ipo miaka 2000 iliyopita zamani huko. Kwa hiyo ingekuwa hiyo habari njema inayoongelewa hapa ni Ukristo au Uislamu, ule mwisho ungekuwa umeshakuja zamani. Huu mwisho unaoongelewa, hii habari njema inayoongelewa hapa ni kwamba jina la Mungu anaitwa Yahawa, jina la mwanao pekee anaitwa Yahawashai, na wana wa Israeli ni mnaowaita watu weusi, Malatino na Wahindi wekundu, ambao walienda utumwani ili kutimiza zile laana za sheria. Hiyo ndio habari njema inayoongelewa hapa, na hii habari njema inayoongelewa hapa imeshakwisha kuhubiriwa katika mataifa yote. Ndio maana unaona dhiki kuu imeanza mdogo mdogo, magonjwa yameanza kuja na mengine yanategemewa mengi kuja. Unaona? Anakwambia wakati huo watasalitiana nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiana mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Ona basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama na nabii limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hiyo hili chukizo la uharibifu ilikuwa inaongea kipindi Warumi walipovamia Yerusalemu mwaka 70 AD. Kwa hiyo ile ndio chukizo la uharibifu, wakaichukua Yerusalemu wakaifanya kuwa nchi yao. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona watu weupe wanaishi pale, Maedomite au watoto wa Esau. Kwa Kiebrania tunamuita Ahidawani. Unaona pacha wa Yakobo au mapacha wasiofanana ambao ni Yakobo na Esau. Kwa hiyo hapo kila kitu ndo kinaanzia kwa Yakobo na Esau. Hapo kila kitu ndo kinaanzia kwa Yakobo na Esau. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo sasa.
Kwa hiyo dhiki kuu inapokuja itakwambia basi mimi ni dhiki kuu ndio nimeanza kuja huko. Unapoona magonjwa haya na hakuna dawa, hakuna chanjo wala dawa ya corona, sikudanganye mtu. Unaona? Wazungu wanapewa chanjo ya corona afu kesho yake anaambukizwa tena. Hii ni ngoma nzito. Yaani kitaeleweka tu. Kama hutaki kutubu utakutana naye huko. Sasa hivi mnasema kwamba ipo kwa wazee. Itakuja nyingine na kwa vijana. Unaona? Na huku Mbeya watu walivyo na haya magonjwa ya maambukizi. Unaona? Huku Mbeya watu walivyo na magonjwa ya maambukizi. Wewe ukiwa na ukimwi ukapata corona utoboi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo badala ya wewe kuangalia umevaa maski sijui kufanyaje, na kuna watu wanafikiria kwamba kuvaa maski kutakuokoa. Hapo unakuwa na mtu kabisa anafikiria ukivaa maski utaokoka. Hiyo inawezekana kweli? Kwa hiyo kuna kitu kimoja, tutubu au uchague kufa. Chagua njia ya uzima au uchague njia ya mauti. Ndio maana Musa wakati anaongea na babu zenu pale Mlima Sinai aliwaambia, enyi kizazi cha nyoka, njia ya uzima imewekwa mbele yenu na njia ya mauti imewekwa mbele yenu. Kwa hiyo ukichagua kutubu unachagua njia ya uzima. Usipochagua kutubu utakutana na korona na ukimwi, utakufa. Kwa hiyo kuna vitu viwili tu. Unaona? Na utawaacha watu hapo, utawabakiza wakiwa wanaomboleza kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Utaacha watoto wako hapo wakiteseka na hakuna wa kuwasaidia. Unaona? Kwa hiyo hii kitu haina cha nabii wala mzee wa upako. Uisha yule jamaa yule mzee wa upako aliyeenda China kuombea wagonjwa wa corona naye alikufa. Kwa hiyo hii kitu haina cha mzee wa upako wala bibi yake na mzee wa upako. Kwa hiyo tunaendelea.